Kwa kama uondoke kwa kunitoroka eh?
Sasa ningetaka kukutoroka, ningeondoka wakati wewe upo pale.
Mboja niaga.
Mimi nimeona umelala, nikaona nisikuchoshe, acha niende nikapambane kidume.
Haya.
Sasa sinarudi chapu tu, mimi naenda kufanya mpango wa kazi. Eh? Chapu narudi nakuja namaliza.
Unamaliza nini? Kwa mimi nikae nisinywe chai muda wote huo, nikusubiri wewe uende urudi. Ulinikuta hivyo baba? Nipe hela bwana, mimi nikatafute vitafunwa huko.
Yaani ningekuwa nachelewa sawa, lakini sichelewi, chapu tu narudi.
Hivi unajua wewe, acha masiala yako eh? Acha hizo bla bla mdomoni kwako. Wewe chapu unarudi wapi? Sasa sikiza nikwambie kitu mume wangu. Mwanaume wangu mimi. Nenda rudi na hela. Ukiona una hela umo mfukoni mwako upo mweupe pe, usije pale nyumbani. La sivyo ukija mimi natoa ngwamba zangu hizi naondoka. Sijui unanielewa vizuri?
Sasa unajua hapo unakosea. Kwenye utafutaji kuna mambo mawili, kuna kupata au kukosa. Sasa ikitokea labda nimekosa, ina maana unaenda kunihukumu kwa hayo mambo. Si unaelewa?
Uko kukosa unajua wewe, mimi sijui. Ninachotaka ni hela. Nisha kuambia machaguo yangu mawili.
Vipi mzee?
Salama. Ni saa ngapi saizi?
Sasa hivi saa 4.
Chiko. Hivi upo serious kwenda kazi yako? Eh? Tumekubaliana saa 2 twende pale. Saa hii saa 4 unakuja hapa. Inakuingia kabisa akilini?
Sorry mzee. Unajua kulikuwa na changamoto tu ambazo zimetokea zikapelekea mpaka nimechelewa, lakini haikuwa lengo.
Sasa tumeambiwa tuhakikishe saa 2 tunaripoti pale. Saa hizi saa 4 tunaenda vipi? Eh? Hivi kwa mfano wewe ndo bosi. Unamwajiri mtu unamwambia aje saa 2, yeye anakuja saa 4. Wewe ungempokea?
Unajua inategemea. Na ukijaribu kuangalia, mimi ni binadamu na changamoto au dharura zipo kwa binadamu yoyote. Leo imenitokea mimi, kesho itamtokea mtu mwingine, hata wewe pia inaweza kukutokea.
Nisikilize kijana. Kwa muda ambao umekuja hapa sio muda wa kazi kabisa. Na siwezi kukutoa hapa na kukupeleka ofisini muda huu. Nitakuwa mimi sina akili. Na siwezi kuvunja uaminifu wangu kwa bosi kwa sababu ya vitu vyako vya kijinga. Muda umepoteza wewe mwenyewe kwa mambo yako ya kipuuzi na kuja hapa kulalamika. Nisikilize. Sina muda tena. Kwa leo ongeza kwenda tu. Maybe ikitokea nafasi nyingine nitakuita.
Mzee, sikiliza. Mimi ni mtoto wa mwanaume mwenzio bwana. Eh? Hupaswi kunifanyia ukatili wa namna hiyo. Imetokea dharura tu siku moja ndio unaninyima nafasi ya kazi. Twende kanipe nafasi mimi nianze kupiga kazi hata sasa hivi mzee.
Mimi sijakunyima nafasi na wala sijakunyima kazi. Point yangu ni kwamba upo nje ya muda. Muda ndo kila kitu. Kama umeweza kupishana na muda unawezaje kufanya kazi ya watu? Mimi siwezi kukupeleka sehemu yoyote ile. Kwa leo utanisamehe tu. Ikitokea nafasi nyingine nitakuita. Unaweza ukaenda basi, sina muda mwingine.
Oya. Oya mzee. Oya. Babu.
Wewe chapu unarudi wapi? Sasa sikiza nikwambie kitu mume wangu. Mwanaume wangu mimi. Nenda rudi na hela. Ukiona una hela umo mfukoni mwako upo mweupe pe, usije pale nyumbani.
Chiko. Chiko. Naomba unisikilize. Unajua changamoto ni sehemu ya mapito katika maisha ya mwanadamu. Sasa ukiruhusu changamoto ambazo uko nazo kuzionyesha kwa kila mtu, hilo pia ni tatizo. Mimi nimeshakwambia shida ambayo uko nayo mimi nitakusaidia, kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa karibu. Sipendi hata mara moja nikuone umekaa kinyonge, una matatizo, wakati mimi ndugu yako nipo. Sipendi. Kwa nini unaruhusu matatizo ya kutawale Chiko?
Najaribu kukuelewa, lakini haujui tu jinsi gani nipo katika wakati mgumu. Ninayoyapitia ni mazito mno, na huwezi amini hata sababu ya mimi kuja hapa sasa hivi. Kuna kiasi cha pesa niko na shida nayo. Kwa hiyo kama utaweza kunisaidia nitashukuru sana, maana hata nyumbani mwanamke yule kanitolea maneno ya shombo sana, kaniambia nisiweze kurudi bila pesa leo. Sasa hebu jaribu kuangalia ni wakati gani mgumu ambao mimi niko nao sasa hivi.
Kama nilivyokuambia hapo awali, wewe mimi ni ndugu yangu. Mimi nitakupatia hiyo pesa. Kiasi chochote cha pesa mimi nitakupatia. Lakini Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu hapa duniani, baina ya wanaume na wanawake, alituweka sisi wanaume ni viongozi wa familia. Sasa hii tabia ya mke wako kukutawala wewe, kukufokea kwamba huna pesa, mimi na imani wewe sio mapenzi yako kutokuwa na pesa, ila ni Mungu mwenyewe ndo amepanga. Sasa usije ukaruhusu hata mara moja mke wako akakupanda kichwani. Hilo ni tatizo. Weka kiasi chochote cha pesa unachohitaji. Of course, muda sio mrefu kuna muamala utauona.
Nafikiri itakuwa hii ndio message ambayo imeingia sasa hivi. Mimi nashukuru sana, maana ni wachache sana ambao wanaweza kukusaidia wakati ukiwa na matatizo. Maana binadamu wengi wanapenda kukuona ukiwa kwenye furaha, mkiwa kwenye raha tu, lakini ukiwa kwenye matatizo hawapendi kukuona.
Unajua Chiko, wewe ni ndugu yangu sana. Kwa hiyo haina haja ya kunishukuru sana. Ni wajibu wangu mimi kukusaidia wewe. Lakini hiyo pesa ambayo nimekupatia, tafadhali, kabla ya mwisho wa mwezi huu kufika, naomba unipatie, kwa sababu nina malengo nayo hiyo pesa pia.
Mimi nimekuelewa na naamini nitalifanyia kazi hilo pia, sitakuangusha. Sasa acha mimi niende, maana sichelewi sana.
Sawa, haina shida. Huwe na safari njema. Asante sana.
Unajua mwanaume wangu wewe, unaonaga mimi nina gubu sana, ila uelewi tu kwamba hilo gubu waga linatusaidia.
Mimi Linatusaidia nini hilo gugu?
Kama leo ile asubuhi nilipokuambia ukapambane, ulijua tu nisipopambana nikarudi pale nyumbani bila hela, yule mwanamke hapato kalika. Umepambana mpaka umepata hela, mambo wa
Kitu pekee ambacho haukijui mke wangu ni kwamba sio tu kwamba kupata hizo pesa, lakini pia sasa hivi mimi nimepata kazi rasmi.
ha. Niambie kweli.
Haki ya Mungu tena.
Mwenyezi Mungu mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi mambo ya kula viku tu.
Ya, na kitu ambacho kijui, hizo pesa nimepewa kama advance. Kwa hiyo nafikiri tuangalie namna gani ya kuzibalance hizo pesa tutumie mwezi mzima, ili nikianza kazi sasa nikiwa napokea mamishahara tutaenjoy sana maisha.
Hilo mume wangu limeisha. Hebu nipe tuone mkono wako kwanza. Jamani. Ah! Hebu nikuombee baraka zote. Kazi yako endelee kushamiri na kushamiri. Tutoke kwenye umaskini.
Yeah, namshukuru sana Mungu maana nimepambana sana. Vita ilikuwa kubwa mno.
Ah, kweli vita ni kubwa mume wangu. Niambie.
Ndio hivyo. Hapa nataka tu niangalie vitu gani vya kuvifanya sasa hivi ili nimalizane navyo kabisa, nikianza kazi rasmi nisiwe na vipolo na watu.
Sawa, sasa mume wangu, Waswahili wanasema baada ya ziki faraja. Mimi leo nataka tupike kuku. Ushike paja nishike paja. Ukishika kibawa nishika kibawa. Shingo tunang'ata huku na huko. Unasemaje?
Hamna shida hilo mimi nafikiri.
Haya, basi ngoja nikaandae.
Haya, sawa.
Wewe. Nini sasa?
We vipi tunastuana?
Ina maana wewe hujaona sehemu zote za kulala mpaka ulale hapa? Kwani usingeenda kulala kule? Wewe una heshima wewe? Yaani unajua fika kabisa baba yako niko ndani na mamako tumelala. Lakini umechagua sehemu hii ndio sehemu ya kulala wewe. Ah, nikuulize swali wewe mlinzi security kutokea kampuni gani? Tusokulipa mshahara. Mwangalie vimacho vyake. Nisikilize. Siku nyingine unapogundua tuko huku, ili sio eneo la kulala, nenda kalale hata kule bwana. Wewe una faida yoyote hapa ndani, sawa eh? Afu nishagundua. Kumbe wewe umelala hapa ili mradi tu usikilize sound check, si ndio? Nikiwa na mamako, si ndio? Wewe utakuja kupata lazi wewe. Wewe mtoto wa kike usiofunzwa wewe. Mwangalie huyu. Kingobe tu. Ah, nini sasa? Nini unaenda? Rudi kwanza. Wewe nini wewe? Wewe una uhakika gani kama mamako yuko sawa? Unakimbilia ndani kufanya nini? Eh? Sinitolee macho bwana. Kuwa na heshima. Mimi baba yako hata kama unaona tunalingana umri, hatulingani umri. Sawa? Eh. Kivyo vyote lakini jua mimi ni baba yako. Hata kama ni wewe. Nitachukua maamuzi magumu. Haya, kwenda. Kwenda bwana. Unanidharau kwa sababu unaona mfupi. Mimi ni baba yako. Tembea unakotembea, mashariki magharibi, babako ndo mimi. Mwangalie hivi. Dela lile. Kwa maana umevaa dela lenyewe limeenda upande. Nitantoka mimi. Wewe Mama Dolini.
Karibu.
Karibia wewe kama ikikupendeza.
Vipi asubuhi asubuhi mwenzetu kisilani, kulikoni?
Oa, nisikilize nikuchane. Yale mabanda mzee wetu akutengeneza kwa ajili ya visokolo kwinyo kama nyinyi vidampa dampa. Mzee alitengeneza kwa ajili yetu sisi kwa sababu alijua kabisa watoto wake kwamba ile chendu chendue.
Hatuna akili hata hiyo hata moja. Ndio maana akasema vile vibanda nini, ili mradi ile ulisi ulisi nini, na sisi ile tupake pake mashedo tupendeze kama wengine. Nisikilize nikuchane. Mimi mwenyewe umeona mimi mzee wangu alikuwa ananivizia nife mimi ili apangishe vyumba vyangu, au afe yeye nilisi mali zake. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu na shani yake, mzee wangu katangulia mbele ya haki, baada nilisi vibanda vibanda vyake nini, alafu nakutana na nyinyi manjegeka, yani mnaniletea ufokolo. Sikiliza, mimi vitu vyako nimefungia.
Jamani. Mimi ndo natoka saizi nikatafute riziki, hiyo hela unaidai wewe baadaye nizikusanye kusanye nikupe. Sasa napata wapi mimi hela? Mbona unafanya hivyo?
Ah, kumbe unaimba wakati mimi nacheza mwezio. Mimi nishakutangulia ujue. Mimi akili kundesa mwezio. Usinione hivi, mimi akili kubung'aa. Nisikilize nikuchane. Mimi nishakuona long time sana unaleta ujamaa, afu wewe sio mwanafamilia wala staili yoyote ile. Nisikilize nikwambie, mimi nakuchana kabisa. Yaani usiponipa hela yangu, vitu vyako upati, ndio inakuwa ile
Unasema nini?
nigee changu. Tumalizane, tusijuane. Mimi ujamaa naye sitaki. Yaani yeye wenyewe mpaka saizi, kwa sababu kutokana naye mwenyewe mtoto show shape ya jongoso unajua zile. Ndio maana ile nimeona nikuvumilie.
Sawa, mimi nitajitahidi. Jioni nitakuletea hela yako. Ila mambo mengine unishirikishe. Sasa mtu unaenda kufunga hadi banda, alafu mtu ndo anakwenda kutafutia riziki. Kweli watu wote wangekopo hapo hivyo, hao unaoona wenye maendeleo wangeyapata kweli? Ah jamani, hebu badilika basi, hata kama ndo baba mwenye nyumba, badilika. Na mimi nilisema bora ningepewa dada yako, wewe utanisumbua kweli.
Ah.
Si hivi naona mimi.
Ujamaa kichina, udugu shari. Sitaki ujamaa na wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Ushungi kama mtu wa zamani.
Yaani bora hata ningekabidhiwa dada yake. Mimi nilisema huyu atanisumbua. Oh, mstaarabu ana ustaarabu gani? Haya kafunga. Saizi mtu anataka kwenda kuokota 200 300 ili umlipe yeye, yeye kafunga. Na vitu vyote vipo mule mule. Hapa cha kufanya nini? Ngoja niende kwa Zuu.